Mama, hukupaswa kunitumia kuua ndugu zangu.
Kijana maskini alikuwa akifurahia penzi jipya.
Nakupenda mpenzi, takujali.
Sirena alikuwa bado hayuko sawa kiakili, hivyo hakuogopa, hakuomba wala hakutoa machozi.
Habari, kabla hatujaendelea, naomba usubscribe, ulike na kisha niandikie kwenye comment unaangalia simulizi hii ukiwa wapi.
Sehemu moja kando kabisa na uwanja uliofungwa Sirena, walichukuliwa wafungwa toka bara la Afrika, wakiwemo ndugu na jirani toka kijiji cha kijana maskini. Wanaume na wanawake, vijana na wazee, walifikishwa mbele ya madhabahu ya jiwe. Kisha mtu wa kwanza akaamrishwa kulaza kichwa kwenye madhabahu hiyo. Kufikia hapo, kila mtu akaelewa nini kinaenda kufanyika. Walianza kulia kwa uchungu wakiomboleza. Enyi mababu zetu mliotangulia mbele za haki, nadhani mnaona mateso tunayoyapitia kizazi chenu, ila natamani sana, natamani kizazi kijacho cha Afrika kiambiwe ukweli kwamba sisi tuliuliwa bila kosa lolote lile. Mfungwa mwenzake aliyekuwepo pembeni pia alizungumza kwa huzuni. Lipo kosa letu linalotufanya tuuliwe kinyama. Wewe jiulize tu, kwenye gereza tulikuwepo wafungwa wengi. Tulikuwa na Waarabu, Wahindi, Wachina na Wazungu. Lakini unadhani kwa nini tumechaguliwa sisi? Ni kwa vile dunia hii mtu mweusi akilia anaonekana anapiga kelele tu. Kabla zoezi la chinja chinja halijaanza, askari wa Roma aliyepewa kazi ya kuchinja wafungwa hao alisimama kimya kwa sekunde chache, akisikiliza pumzi za wafungwa na minong'ono ya sauti za vilio. Kisha alianza kuongea na miungu ya Roma. Ewe Siza, mungu wa vita, ewe Pluto, mungu wa maji, huko mlipo, nataka niwape taarifa kuwa leo tunafanya kama mlivyotuagiza. Tutatoa sadaka ya damu kwa watu 1000. Damu yao itachanganywa na maji ya bahari ya Mediterania ili kuunganisha ardhi na maji, kifo na uhai, damu na nguvu, ili nguvu zilizomo katika nywele za dhahabu za nguva Sirena zifunguke. Na siku ya leo nywele zake zitakapokatwa na kuwekwa juu ya kichwa cha mfalme wetu Kaisari, ziunganishe mamlaka ya ardhi na maji, zimvike uhai wa milele mfalme wetu Kaisari, zimfanye awe mfalme asiyekufa wala kuzeeka. Enyi miungu ya Roma, pokeeni sadaka hii, barikini zoezi hili. Kisha ilianza kukata vichwa vya wafungwa hao, damu zikakusanywa na kuchemshwa kwa kuchanganywa na maji kutoka bahari ya Mediterania. Baada ya damu kuiva, ikawekwa kwenye kikombe maalum. Mfalme Julius Kaisari akavalishwa mavazi maalum ya ibada, kisha akapewa kikombe hiko chenye damu, akitakiwa anyunyuzie kwenye nywele za Sirena kabla ya kuzikata. Mfalme Julius Kaisari alisogea hatua kwa hatua kuelekea alipo Sirena, macho yake akijaa tamaa ya kuishi milele. Alifika alipo Sirena, kisha akainua kikombe hiko taratibu, akanyunyizia mchanganyiko huo kwenye nywele za Sirena.
Na sasa kilibaki kitu kimoja tu, Mfalme Julius Kaisari kuzikata nywele hizo na kupata uhai wa milele. Zagamba alisema kwa huzuni, kwa hiyo yule niliyekuwa namuita mama, yule niliyekuwa namlilia kila usiku, kumbe ni wewe. Sasa naelewa kwa nini ulikuwa hutaki kuniita baba siku zote, na kumbe hukuwahi kunipenda. Uliniacha hai ili unitumie tu kwa lengo lako la kuwa mungu wa bahari. Umenitumia kama silaha kwa mikono yangu mwenyewe, nikaua ndugu zangu, nikamuua baba yangu, nikasababisha mdogo wangu Sirena akamatwe na kupitia mateso na unyanyasaji mkubwa toka kwa binadamu. Na sijui hadi sasa kama bado atakuwa hai, sijui. Nilitaka afe kwa jina la kisasi ambacho hakikuwa changu na hakikuwa na maana yoyote ile. Mwale aliendelea kumtazama Zagamba kwa utulivu, kisha akasema, mwanangu mpenzi, sasa naona umeelewa vizuri kuhusu historia hii, lakini kuna kitu nataka nikuulize. Baada ya kujua ukweli huu, bado utataka kukikalia kiti hiki? Zagamba aliinua uso na kumtazama Mwale kwa hasira. Mwale, sidhani kama naweza kufidia dhambi nilizozifanya, lakini damu yako nahisi itapoza maumivu ninayohisi moyoni. Lazima nikutoe uhai. Zagamba alimrukia Mwale kwa hasira, lakini alirudishwa kwa pigo takatifu. Pigo hilo lilimaliza nguvu zote za Zagamba, akashindwa kufurukuta mbele ya Mwale. Ni heri uniue mshenzi, maana sistahili kuwepo kwenye bahari hii. Kwa dhambi ulizonibebesha, niue haraka ili nisihisi haya maumivu ninayoyapata kwa kumtendea unyama mdogo wangu Sirena na baba yangu. Mwale alimtazama Zagamba kwa hasira, kisha akasema, sitokuua Zagamba. Wewe umenisaidia mimi kuwa mungu wa bahari, hivyo nitakupa uhai kama zawadi, lakini ili usiweze kuja kulipiza kisasi, macho yako hayatoona tena. Kisha Mwale akarusha uchawi kwenye macho ya Zagamba. Rasmi Zagamba akawa kipofu. Nguva vipara wengine wakaingia kwa haraka kumsaidia Zagamba, wakibeba silaha na kuanza kumshambulia Mwale. Lakini kabla hawajamgusa, Mwale akawarushia uchawi. Hafla miili yao ikageuka na kuwa mawe. Kisha Mwale akazungumza kwa hasira, mimi ndiye mama yenu, chimbuko lenu, mwanzo wenu. Kila mmoja anapaswa kunisujudia. Mimi ndiyo mungu wa bahari hii, na yeyote atakayeniasi atageuka jiwe. Nguva wote waliobaki wakapiga magoti na kumsujudia Mwale. Kaisari aliinua kisu juu akiwa tayari kukata nywele za Sirena. Ukimya ulitawala eneo hilo, macho ya watu wote akimtazama Kaisari, wakisubiri sekunde za mwisho kabla ya kuandika historia kwa ufalme wa Roma na kulizika rasmi penzi la nguva na kijana maskini. Kaisari alianza kupeleka kisu hiko kwenye nywele za Sirena. Baada ya kisu hiko kuanza kugusa nywele za nguva huyo, Mlango mkubwa wa ukumbi ukafunguka kwa kishindo. Bibi mzee mwenye mwonekano wa kiganga akaingia. Uwanja mzima na Kaisari uligeuka kumtazama bibi huyo. Ukimya ukatawala eneo hilo. Alikuwa yule bibi tuliyemwona muda mfupi uliopita, akiwa nje akitazama msafara uliombeba nguva Sirena. Bibi huyu alikuwa mmoja wa waganga waliodharauliwa Roma. Hakuna aliyemwamini kwa vile mara nyingi maneno yake utabiri hayakuwahi kutimia. Bizuzu alitembea kuelekea alipo Sirena huku akisema, nguva huyu ni mjamzito. Nguva mama anapokuwa mjamzito, nguvu zake zote huhamia kwa mtoto ili kumfanya mtoto huyo aishi tumboni akiwa na afya njema. Na kwa muda huo mtoto huwa na nguvu mara 1000 zaidi ya mama yake. Hivyo kwa sasa hakuna atakayeweza kukata nywele za Sirena, maana mzizi wa nywele hizo umeshikiliwa na mtoto aliyepo tumboni. Msijisumbue kupoteza muda wenu. Maneno hayo yaligeuka kuwa kichekesho kwa kila mtu aliyekuwepo eneo hilo. Walishamzoea kwa tabiri zake za uongo. Baada ya kumaliza kusema maneno hayo, Kaisari alimtazama bibi huyo kwa hasira, kisha aliamrisha askari wamtoe nje. Bibi huyo alianza kutolewa nje kwa nguvu na askari, huku akipigwa na kuumizwa na kutolewa maneno ya kejeli. Baada ya Bibi Zuzu kuondolewa eneo hilo, ukimya na utulivu ukarudi. Kaisari akawa tayari kuweka historia. Akainua kisu chake na kushika nywele za Sirena akiwa tayari kuzikata. Ukumbi mzima ulifumba pumzi. Makuhani, waganga, watawala wa mataifa ya mbali wote walikodolea macho tukio hilo. Kaisari akashusha kisu taratibu kwenye nywele za Sirena, lakini kisu kilipoanza kukata nywele hizo, ilisikika sauti kali iliyokatiza ukimya wa hekalu, sauti ya chuma ikisugua chuma kingine. Kisu kikateleza juu ya nywele za Sirena, hakikuacha hata mchubuko mdogo. Hakuna unywele hata mmoja uliokatika. Kaisari na umati ulishangaa, ukumbi wote ulitulia. Kisha watu wote wakakumbuka maneno ya Bibi Zuzu. Mwanga wa kuni ulikuwa ukimulika kibanda hiko. Kijana maskini na Livia alikuwa wameketi karibu, miili yao ikiunganishwa na hamu ya kufanya mapenzi, hamu iliyozaliwa na upweke na kiu ya kutuliza majeraha ya mioyo yao. Wote walikuwa uchi wa mnyama. Mikono iligusana taratibu, kisha kijana maskini alianza kucheza na maungo ya Livia. Taratibu Livia ilitoa mikono ya kimahaba iliyozidi kumchanganya kijana maskini. Kijana huyo maskini hakupoteza muda, alishika uume wake na kuanza kuuzamisha taratibu kwenye kipochi manyoya cha Livia. Livia alihisi raha ajabu, akakamata kwa nguvu kiuno cha kijana maskini akimvuta upande wake. Sasa rasmi wawili hawa walizama kwenye dunia ya raha. Giza lilikuwa limefunika msitu wa kisiwa cha asali na maziwa. Titus alitembea taratibu akiendelea kumtafuta Livia, na tayari alishazipoteza nyayo za Livia alizokuwa ameziona mchana, na sasa alibaki akitembea kila pande ya msitu bila kuona dalili ya kumwona mwanamke wa maisha yake. Lakini hafla mbele yake aliona moshi wa kuni ukipanda juu taratibu. Moto na moshi huo Ulitoka kwenye kile kibanda alichokuwepo kijana maskini na Livia wakipeana raha za dunia.
Habari, huu ndio mwisho wa episode hii. Karibu kutazama episode inayofuata.